Hello guys, karibuni tena katika channel yangu JohnTech and Social Media Expert. Humu ndani naweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na mitandao ya kijamii na pia ni jinsi gani unaweza kujala kupitia mitandao ya kijamii. Kwa somo letu la leo guys, naenda kuonyesha ni application gani bora na the best ambayo inahusiana na kudownload movies online. Watu wengi wamekuwa wakitafuta application mbalimbali wakiingia Google Store au App Store kwa ajili ya kutafuta application bora inayoweza kudownload movie. Basi leo nakudokeza kitu kimoja tu. Guys, nimetengeneza video hii special kwa ajili ya nyinyi fans wangu, subscribers wangu. Application bora ambayo mimi nimeipa 100%, asilimia 100 100, inaitwa Rook TV. Inaitwa Rook TV, inapatikana Google Play Store au App Store. Unaweza kuipata application hii. Kama unavyoona nipo ndani ya application hii yenyewe. Hizi ni movie unazoziona. Kama kuna series kama Day of Jackal kama unavyoiona hapo na nyinginezo, hizi zote zikiwa hapo juu ni series zikiwa zimechanganyikana pia na single movie. Ukishuka chini unaweza kuona categories ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi kwa kweli. Ukiwa juu huku unaangalia kama hapo utaona weekly top 20. Kuna chini hapo kuna top picks ambazo zimechaguliwa nani, kuna ambazo zinakuja hivi karibuni bado hazijatoka movie hizi kama unazoziona hapo unazozipeleka hizi movie zote hizi ni series, ni single, lakini bado hazijatoka, bado hazijatoka. Kama unaona hapo ni coming soon. Ukiteremka chini huku tena unaona kabisa kuna Nollywood movies. Nollywood movies ni movies za Kinigeria. Yani guys, hii application ni bora, ni bora kuliko kila kitu. Ni application ambayo mimi mwenyewe napendelea kuitumia sana. Ukishuka tena chini kuna Nollywood series. Nollywood series ni series ambazo kama unavyoziona hapo, series ambazo kama unaziona hapo series nyingi nyingi sana. Ukishuka chini hapo kuna hot action movie. Hot action movies ni movie za action kama unavyoziona hapo. Yani guys, hii application imebase na vitu vingi sana, vitu vingi sana. Ukiangalia hapa juu juu kabisa hapa kuna sehemu imeandikwa Western TV. Kuna K drama ambapo ukibonyeza hapo inakuja movies tofauti tofauti. Kuna movies zenyewe ambazo kwenye category hii imesimama ni single movie yenyewe, single movie. Kuna animation. Animation ni movies za katuni kama unavyoweza kujua. Animation ni movies za katuni kama unavyoweza kuona hapo. Animation movies za katuni. Kwa hiyo kwa mfano tu nikuonesha, ukishuka hapa chini, ukiangalia hapa chini utaona sehemu imeandikwa download. Ukibonyeza download utaona, unaweza kuona kama unavyoweza kuona. Hizi ni movie ambazo nimedownload mimi mwenyewe. Kuna moja inaitwa Shadow Force na kuna nyingine inaitwa The Amateur. Kama ukiangalia hapo chini vizuri utaangalia kama Shadow Force imetumia MB 226.34, hizo ni MB, na Amateur imetumia MB 238.86 MB. Kama unavyoweza kuona au we mwenyewe unavyoweza kuona ni MB ambazo ziko ni normal sana kwa mtu wa kawaida sana kuweza kumanage ku download movie. Haitumii GB, haitumii nini, natumia MB angalau. Angalau. Kwa mfano nikikuonesha hapa ni jinsi gani unaweza kuangalia movie online au pia unaweza ukadownload. Bonyeza hapo, hii ni movie inafungua kama unaweza kuona, hiyo ni movie nimeifungua. Hiyo ni movie nimeifungua kama unaweza kuona ni full HD. Ukiangalia hapo kwenye kona juu yako utaangalia sehemu ya kucast. Unaweza kucast movie hii ikaenda kwenye TV yako, TV ya kisasa kabisa.
Au unaweza uka minimize ikawa kwenye nani size ndogo kama unaweza kuona hapo imeteremka chini hapo, lakini tunaweza kuikuza. Ukitaka kudownload, ukiangalia hapa chini hapa kuna sehemu imeandikwa download. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa download, unabonyeza download. Hapa itakuletea machaguo ya pixel 1080 pixel. Hii imebase kwa VIP. VIP ni wale watu ambao wameshalipia kwenye application hii kwa ajili yani ya kuondolewa kwenye matangazo na kila kitu. Lakini kwa version ambayo mimi naweza kudownload ni pixel 720 au pixel 540 au pixel 360. Movie zangu nyingi napenda kudownloadia kutumia pixel 360 kwa sababu ni inapunguza MB, matumizi ya MB nyingi. Hii ndio favorite yangu nzuri sana na inafaa vizuri sana. Ni hivyo tu guys, leo nilikuwa naenda kukuonesha jinsi gani unaweza kudownload movie nyingi nyingi sana. Category zipo nyingi kwa kweli. Ukienda hapa sehemu ya library, ukienda sehemu hapa ya library utaona, ukienda sehemu hapa ya library utaona kuna sehemu imeandikwa kama unaona TV series, shorts, movies, animation, variety show, talk show, documentaries. Yani kila kitu kinapatikana humu guys. Hii ni application bora kuliko 2025. Hapa ningehitaji kuchagua America, movie za Marekani. Nikiamua kwenye category niamue kuchagua category ya action movie. Nimebonyeza hapo action. Nikiamua kuchagua mwaka, ni mwaka gani unahitaji, all time period ambao ni miaka yote, labda kuanzia hapa mpaka iliyopita nyuma, au unahitaji 2025 tu, unabonyeza 25. Hii hapa inakuletea movie za 2025 pekee. Hizi ni movie za 25 pekee. Hizi ni movie za 25 pekee. Ni movie za 25, 2025 pekee. Ukitaka hapo chini utaangalia sehemu imeandikwa popularity. Sasa sisi hii popularity ni movie maarufu. Lakini ukienda kwenye recent, recent ni movie ambazo zimeachiwa hivi karibuni. Yaani ni hivi karibuni. Huenda hata imetoka jana, juzi, wiki iliyopita. Ndio maana ya recent. Na ukienda high rating ni movie ambazo zimepewa rating kubwa. Zimesifiwa na watu wengi kwamba ni movie kali, ni movie nzuri. Kama unavyoweza kuona hapo hizo. Zote hizi unapoteremka chini hapa, zote hizi ni movie. Guys, make sure nenda Google Play Store kaangalia application hii inaitwa Rook TV. Inaitwa Rook TV. Utaiona tu wewe mwenyewe na utafurahi na utaipenda. Hilo tu ndio lilikuwa somo letu la leo guys. Kuelekeza ni jinsi gani unaweza kunani. Kama unavyoweza kuona hapo, tumerudi home. Hii ndio muonekano wa file lenyewe la Rook TV. Bas guys, thanks for watching. Niwatakie siku njema. Pia hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe katika channel yangu ili usipitwe na mambo mbalimbali naweza kuyatoa hivi punde au hivi karibuni. Asanteni guys.